Amkeni, amkeni bwana. Mambo ni mengi huku yanayoendelea bwana. Klabu ya soka ya Yanga, kwa mujibu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, namzungumzia Hassani Bumbuli, ametaja ratiba ya michezo aliyosaliwa nayo na kuitaja michezo minne peke yake, huku mchezo kati yao na watani wao wa jadi Simba Sports Club akisema kwamba hatambui kama kuna hiyo ratiba. Sasa liko vipi vipi hili takufahamisha hapa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Maana kuambiwa amkeni amkeni, kumekucha, mambo yameanza kupamba moto huko. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo bwana utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote ya karibu. Lengo ni moja tu jamani, mimi nikifahamu, mwenzako akifahamu, basi wengi wanafahamu zaidi. Familia inazidi kukua kwa kasi zaidi. Mambo ni mengi sana, muda pia unatutosha sasa hivi tunasema hivyo kwa sababu tunabidi tuyabananishe yote ili muda utoshe, na mambo ambayo tuko nayo pia yaweze kuweza kufahamika kwamba kipi ambacho kinaendelea. Taarifa nilizo nazo ni kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo inaelekea ukingoni sasa kuweza kumalizika au kuweza kumeguka kwa msimu huu wa 2021, na baada ya hapo utaingia kwenye msimu mwingine mpya wa 21 22. Taarifa kutokea Jangwani kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya soka ya Yanga bwana ametaja orodha ya michezo yao iliyosaliwa nayo au michezo ambayo imebakia kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu kwa msimu huu, na kuonyesha msisitizo kwamba ratiba ndivyo ambavyo inaonekana. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amenukuliwa na chanzo kimoja cha habari kuhusiana na michezo aliyosaliwa nayo na kutotaja mchezo kati yao na Simba Sports Club. Amenukuliwa Hassani Bumbuli anasema hivi: tuna mchezo wa kirafiki Jumapili kati yetu na African Lyon. Mchezo wa kirafiki Jumapili kati yetu na African Lyon utakaopigwa katika dimba la Azam Chamazi pale. Halafu baada ya hapo tuna mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na mchezo pia dhidi ya Mwadui, tuna mchezo dhidi ya Ihefu na tuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hiyo ndio michezo ambayo sisi tumebakiwa nayo na hiyo ndio ratiba ambayo sisi tunaifahamu. Ndicho ambacho amekijibu Hassani Bumbuli, na alivyoulizwa kuhusiana na mchezo kati yao na mabingwa watetezi kwa maana ya Simba Sports Club, amesema kwamba walishacheza tarehe 8. Anasema hivyo kwamba anachojua yeye kwamba mchezo ulishakwisha kuchezwa tarehe 8, hivyo haana ratiba ya mchezo kama kuna mchezo mwingine kati yao na Simba ambao utapigwa. Ratiba hiyo hawajapata confirmation kuhusiana na hiyo tarehe 3 ambayo inatajwa, kwa sababu tarehe 3 sasa hivi ndio ambayo inazungumziwa kwamba mchezo huo utapigwa. Sasa kwa mujibu wa taarifa Hassani Bumbuli anasema kwamba wao hawana taarifa yoyote kuhusiana na hiyo tarehe 3 na confirmation. Michezo ambayo wanaijua ndio hiyo ambayo inaweza kuweza kuitaja. Mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu, mchezo dhidi yao na Mwadui pia ligi kuu, mchezo dhidi yao na Ihefu ligi kuu, mchezo dhidi yao na Walima Zabibu Dodoma Jiji pia ni mchezo wa ligi kuu, na mchezo mmoja wa kirafiki ambao wataucheza siku ya Jumapili. Hivyo ndivyo ratiba ya Young Africans ilivyo kwa sasa. Sasa mara baada ya klipu hiyo ambayo imeenea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, Haji Manara ameichukua hiyo klipu na kuiposti na kuiandikia caption ambayo anasema kwamba nitashangaa sana Utopolo kama watakubali kuingiza timu lao la kuungaunga Julai 3 kucheza na mabingwa, lakini mshangao wa dunia utakuwa wa ajabu kama mamlaka zisipochukua hatua za kinidhamu dhidi yao. Anasema hiari yao, anasema hiari ni yao, waingie wapigwe 6 au wakimbie, kanuni itekelezwe. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara. Wacha nirudie tena, anasema hivi: nitashangaa sana Utopolo kama watakubali kuingiza timu lao la kuunga Julai 3 kucheza na mabingwa, lakini mshangao wa dunia utakuwa wa ajabu kama mamlaka zisipochukua hatua za kinidhamu, zisipochukua hatua za kikanuni dhidi yao. Hiari ni yao, waingie wapigwe 6 au wakimbie, kanuni itekelezwe. Haya bwana. Huyo ni Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mara baada ya klipu hiyo ya Hassani Bumbuli ambayo imesambaa sana, ikimuonyesha akizungumzia kwamba wenyewe hawana utambuzi na ratiba nyingine. Ratiba walionayo au ratiba ambayo inafahamika ni hiyo, na hakuna ratiba nyingine tofauti na hiyo. Tarehe 3 ndo taarifa zinaeleza kwamba kutakuwa kuna mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Yanga pamoja na Simba au Simba pamoja na Yanga. Ila Yanga wenyewe wanasema kwamba bwana, sisi hatutambui, bado hatujapata confirmation yoyote kuhusiana na ratiba hiyo ambayo inatajwa au ratiba ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa kati ya Yanga pamoja na Simba. Mambo ni mengi sana bwana, tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa, kama Yanga wataingiza timu au kama ambavyo walivyosema Haji, waingize wapigwe 6 au wakimbie, alafu kanuni itekelezwe dhidi yao. Sasa kipi kitafanyika hapo? Tusubiri tuone. Ni taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia hapa, na mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Big up sana kwa Mbepu Musa. Mbepu Musa, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu pia bwana, big up kwa Lugano Mwakamala. Lugano Mwakamala, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, Joseph Kalonga, big up sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, kwenye taarifa zetu ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha hapa. Na pia haya, anasema tunaomba historia fupi ya mtangazaji Joseph Kalonga anaomba historia fupi ya mtangazaji huyu, hasa historia ya vyuo vya habari, maana anachelewa mno kupeleka kwenye points. Haya bwana, historia ya mtangazaji mtaipata siku moja, itakuwa ni taarifa pia. Joseph Kalonga. Wengine wengi tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.